Jambo na asante kwa kuichagua TBC kama kituo chako cha habari. Karibu tukujuze yaliyojiri hapa nyumbani. Rais Dr. John Magufuli amewataka waumini wa dini ya Kiislamu nchini kulinda mali zao ambazo zimerejeshwa kuwa chini ya Baraza Kuu la Waislamu nchini BAKWATA na kuzitumia kuwaletea maendeleo. Akizungumza jijini Dar es Salaam katika maadhimisho ya miaka 50 ya BAKWATA, Rais Dr. Magufuli amesema mali kama viwanja zitumike katika uwekezaji ili kuleta maendeleo katika baraza hilo. Tupate taarifa kamili.
حسي ومعنوي عاجله وآجله، وبالفتوح والمنوح والرسوخ وصلاح الجسد والروح والتوبة النصوح.
Ni waumini wa dini ya Kiislamu wakijumuika jijini Dar es Salaam katika maadhimisho ya miaka 50 ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA.
Ya maadhimisho ya miaka 50.
Mgeni rasmi katika maadhimisho haya ni Rais Dr. John Magufuli ambaye ametumia hadhara hii kutoa neno kuhusu mali za baraza hilo.
Na kwa mujibu wa sheria namba 4 ya mwaka 99 na sheria ya ardhi namba 5 ya mwaka 99 na sheria za matumizi yote ya ardhi ya mwaka 2007, mwenye mamlaka ya ardhi Tanzania ni rais, na wewe ni rais. Sasa tusaidie hizo ardhi na mali za Waislamu zianze kurudi. Baadhi ya mali sasa zimeanza kurudi. Mali hizi kama ni kiwanja, mnaweza mkazitumia hata katika kuwekeza, mkapata fedha kwa ajili ya Waislamu wote. Ninajua inawezekana wale tuliowanyang'anya na kuwafutia vibali na kurudisha kwa Waislamu watakuwa wamechukia. Ninawaomba, kazi yenu ni moja tu, mniombee.
Kwa upande wake, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa hakusita kuzungumzia mchango wa dini katika kudumisha amani na kuchangia maendeleo.
Dini zetu hapa nchini zote, Waislamu wakiwemo, kwetu kama serikali ni taasisi muhimu sana. Dini zenyewe kama zilivyo na majukumu yake, sehemu kubwa ya majukumu yao ni kuhakikisha kwamba tunawajenga binadamu katika misingi ya maadili mema. Maadili haya yanamjenga kutoka umri mdogo mpaka anapofikia uzeeni, kwa kutambua umuhimu wa umoja na mshikamano miongoni mwetu waumini wote.
Kaimu Katibu Mkuu wa BAKWATA Ustadhi Nuh Jabir Mruma anaelezea malengo ya baraza hilo, huku Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan akisisitiza utekelezwaji wa malengo hayo.
Tunapoelekea kufikia miaka 50 ijayo ya baraza, tunaanza ujenzi wa msingi bora ya uongozi, utawala, uchumi na uwajibikaji wenye lengo la utekelezaji wa dhima ya utumishi wa umma wa Kiislamu na viongozi kwa viongozi wa baraza. Msingi wa utekelezaji hayo upo katika kauli mbiu ya Mheshimiwa Mufti wa Tanzania na Shehe Mkuu wa Tanzania Sheikh Abubakar Zuberi bin Ali Mbwana ya BAKWATA mpya, jitambue, badilika, acha mazoea.
Mwenyezi Mungu atutie nguvu tuweze kuikamilisha mipango hiyo. Lakini niseme kwamba hatutaweza kuikamilisha kama hatutakwenda na BAKWATA mpya, hatutajitambua na kuacha mazoea ya nyuma tukabadilika tukafanya kazi.
Katika kuunga mkono kazi ya BAKWATA, Rais Dr. John Magufuli ametoa shilingi milioni 30. Aidha, BAKWATA imetoa tuzo kwa baadhi ya waasisi wa baraza hilo. Florence Mavindi, TBC.
Waziri wa Maji Profesa Makame Mbarawa amewapa siku 3 wasimamizi na mafundi wanaosimamia mradi wa maji wa kutandika mabomba ya maji safi na salama katika eneo la Tegeta Kinzudi, wilaya ya Kinondoni jijini Dar es Salaam kukamilisha kazi hiyo. Akizungumza wakati akikagua mradi huo, Waziri Profesa Mbarawa amesema utekelezaji wa mradi huo unasuasua. Mwandishi wetu Kulthum Ali ana taarifa kamili.
Waziri wa Maji Profesa Makame Mbarawa amekagua maendeleo ya utandikaji wa mabomba ya maji safi na salama katika baadhi ya maeneo ya jiji la Dar es Salaam. Akikagua mradi huo katika eneo la Kimara Bonyokwa, Waziri Mbarawa ameonyesha kuridhishwa na zoezi hilo la kutandika mabomba ya maji safi na salama, huku akiwataka wananchi kutoa ushirikiano kwa mamlaka ya maji safi na maji taka DAWASA.
Unavyoona hapa wananchi wanafanya biashara na tunataka waendelee kufanya biashara, lakini na sisi vile vile tunafanya kazi ya ukandarasi ya ujenzi. Kwa vile tunaomba wananchi kwanza watoe ushirikiano Wahakikishe kwamba wanatupa ushirikiano, tunaweza kufanya kazi vizuri ili tuweze kuwapelekea miundombinu.
Victoria Enoki ni meneja wa mamlaka ya maji safi na maji taka DAWASA mkoa wa Tabata.
Kwa hiyo huu mradi ulianza tukishirikiana na wenzetu wa manispaa ambao wametusaidia kujenga tanki kama mnavyoliona hapo, ni la cubic mita 150,000. Na ulazaji wa mabomba tumeshaanza, sasa hivi tuko hatua kidogo tuweze kumaliza.
Ziara hii imemfikisha Waziri Mbarawa Kimara mwisho kukagua mradi huu, ambapo wamewataka maafisa wa DAWASA wasajili wananchi ambao wanastahiki kupatiwa huduma ya maji safi na salama.
Hii hatuwezi ni kuwasaidia wananchi. Nendeni mle mkatafute customers, humo wananchi wamo. Msiweke kideski hapa alafu mnaleta watoto tu mjini mjini. Huyu mama akiniambia yeye hawezi kudanganya ni sahihi. Lakini huyu hapana bwana, msifanye uhuni.
Eneo la mwisho ni hapa Tegeta Kinzudi ambapo hali ilikuwa tofauti.
Mwananchi hatakiwi kutoa hata shilingi moja. Sisi hata Mheshimiwa Waziri anaosema wanaotudai ni wale ambao tunawatuma kuchimba. Kwa hiyo mwananchi hatakiwi kuchimba.
Wakazi wa eneo hili wakatoa malalamiko yao, hali iliyomlazimu meneja wa mradi huu wa kutandika mabomba katika eneo hili, Mhandisi Ramadhani Mtendasi, kutoa maelezo.
Kazi ya maunganisho haya inafanywa na DAWASA. Sisi tutafanya maunganisho kuanzia kuchimba mtaro, kuleta vifaa, nikiwa nimaanisha mabomba, mpaka kukuwekea bomba nyumbani kwako pamoja na kufunga mita. Kazi hiyo itafanya na DAWASA. Kwa hiyo mteja, tutakuletea invoice baadaye, utalipa lile deni tutakalokuletea kidogo kidogo katika miezi 6. Kwa hiyo usitoe hata shilingi moja kumpa mtu wa kufanya kazi hizi. Kazi hii ni ya kwetu.
Kisha waziri wa maji Profesa Makame Mbarawa akatoa siku 3 kukamilisha zoezi hilo.
Sasa nakupa siku 3. Wale wananchi wa pale wote waunganishie. Na niliwaambia kwamba mlete hapa watu wa msingi. Na tena msilete ujanja. Umejua iliyotokea juzi. Kuna mtu mmoja sijui nani, wewe sijui sio wewe, mwingine ameleta vibarua hewa na tumemsimamisha kazi. Na nyinyi mkiendelea hivyo nyote mtafuta kazi. Na hii kule nyinyi mtengeneze, alafu mhakikishe kule kote kule mnaunganisha wananchi. Nakupa siku 3 kazi ifanyike.
Wananchi
Hatua hii aliyoifikia.
wa maji safi na salama katika mkoa wa Dar es Salaam ni mkakati wakazi wa Dar es Salaam wanapata huduma maji safi kwa asilimia 5.
Jenerali wa jeshi amewaagiza agizo la Rais Magufuli askari wa jeshi Sani. Kasike ametoa agizo hilo wakati ujenzi wa nyumba za wa makazi hilo. Mwandishi wetu Andrew ana taarifa kamili.
Katika gereza Isanga jijini Dodoma ili kuwa hatua zilizochukua gereza katika naondoa cha
Pamoja na tulitoa msisitizo na maelekezo kwamba swala utaji wa nyumba za askari litiliwe mkazo ni matumizi katika kufanikisha uzalishaji wa chakula na kukidhi mahitaji wa na utekelezaji wake mapema, lakini kwa namna ya kuzindua rasmi utekelezaji wa kwa ajili ya kuweka ule msisitizo na kucha umuhimu ambao uliweka katika kufanikisha haya ya nyumba, uhaba wa nyumba za askari na maofisa pia.
Mkuu wa gereza la Isanga Kenneth Mwambije na mkuu wa magereza Zinazo
Tumejitahidi kwa kwamba tunaanza kupambana na changamoto mojawapo katika hizo ambazo ukikeza katika vikao vyako vingi mbalimbali ambavyo umefanya. Pia tulibahatika kwa miongoni mwa ambao wako baada ya tu kuapishwa. Miongoni mwa mambo tuliyofanya na kuyatekeleza, la kwanza, tumejenga nyumba moja yenye uwezo wa kuhifadhi sita ambayo tayari imeshapauliwa. Lakini namba mbili, tumeshajenga nyumba ambazo zimefikia hatua ya kuwezeka na sasa zinasubiri kupauliwa.
Tulikuwa na malengo kwa gereza Isanga wafyatue tofali 100,000, gereza Mtato 35,000, Mpwapwa 45,000, King'ang'a 30,000, gereza Doa 15,000. Tulivyoanza tumefanikiwa kufikia malengo kama mkuu wa gereza alivyozungumza.
Julai 14 mwaka huu, Rais Dr. John Magufuli wakati anamwapisha Kamishna Jenerali Kasike alilitaka jeshi la magereza nchini kufanya mabadiliko kwa kuhakikisha linatumia fursa ya wafungwa kutatua changamoto ya makazi, askari na maafisa wa jeshi hilo. Kutoka jijini Dodoma, Anet, TBC.
Waziri wa Mifugo Luhaga Mpina ameziagiza halmashauri nchini kufufua majosho kwa ajili ya mifugo katika kipindi kisichozidi miezi. Waziri Mpina ametoa agizo hilo katika uzinduzi wa kampeni ya uoshaji mifugo kwa lengo la kudhibiti magonjwa yaenezwayo na kupe, na kusema halmashauri itakayoshindwa kutekeleza agizo hilo italazimika kufuta ushuru wa mifugo. Mwandishi wetu Tekia ana taarifa kamili.
Majosho katika kijiji cha Buzirayombo wilayani Chato mkoani Geita, wafugaji wakiwa wamepeleka mifugo yao kuogesha ng'ombe kwa ajili ya kudhibiti magonjwa yanayoenezwa na kope na ndorobo. Baadhi ya wananchi wamesema hawajawahi kuogesha mifugo yao kutokana na ukosefu wa majosho.
Uzinduzi huu waziri kuja josho letu ambao kwa muda mrefu sana, miaka kama 25 josho hili.
Tulikuwa bado hatujaanza kuosha, tulikuwa tunaosha tu kwa kutumia dawa ya kunyunyizia, lakini sasa kupe walikuwa hawafi kwa sababu sehemu zingine walikuwa hawapati dawa, tunaosha kwa kutumia pampu.
Watengenezaji wa pembejeo za kilimo na mifugo wa Farmbase wakakabidhi pembejeo hizo kwa Waziri Luhaga Mpina.
Wewe ndio mkombozi wetu. Mheshimiwa, nakukabidhi dawa hii.
Kambarage amesema 60% ya magonjwa ya binadamu yanatokana na mifugo, huku mkuu wa wilaya ya Chato Mtemi Msafiri akitoa fursa kwa wawekezaji wa viwanda vya mifugo kuwekeza mkoani humo.
Tukitaka kuwalinda wananchi ambao wanajihusisha na ufugaji na wanahendo mazao kwenye huyo mnyororo, lazima tuhakikishe kwamba tunapunguza magonjwa kwa wanyama. Tukiyapunguza indirectly tumepunguza magonjwa kwa binadamu.
Tunatoa fursa kwa uwekezaji kwenye viwanda vya mifugo. Malighafi kwa ajili ya viwanda vya mifugo zinapatikana kutoka kwenye viwanda vya kuchakata mafuta ya alizeti vilivyopo maeneo mbalimbali ya mkoa wa Geita na kiwanda cha kuchambua pamba kilichopo wilayani Chato.
Akizungumza na wafugaji, waziri wa mifugo na uvuvi Luhaga Mpina akatoa maagizo kwa halmashauri zote nchini.
Ninatoa muda mwingine wa miezi 6. Itakapofika mwezi wa 6 mwaka 2019, halmashauri tutakayoikuta ina josho halijakarabatiwa, tutaifutia kukusanya ushuru wa aina yoyote ile wa mifugo. Weza serikali makao makuu itakusanya yenyewe au wananchi katika eneo hilo bila kulipa chochote, kwa sababu hawawezi kuendelea kukusanya tozo na ushuru mbalimbali kwenye mifugo halafu wasitoe chochote katika kuhudumia mifugo.
Waziri Mpina pia amezungumzia mwekezaji anayetaka kuwekeza kwenye kiwanda cha mifugo.
Amezungumza muda mrefu sana kujenga kiwanda Chato. Uongozi wa halmashauri ya wilaya, uongozi wa wilaya yenyewe ya Chato na mkoa, muiteni Muhakikishe kwamba mmemwonyesha eneo, muonyesheni eneo lipitie hatua zote, mkabidhi site aanze ujenzi.
Nazareth Ndekia, TBC, Geita.
Taarifa hiyo inakamilisha taarifa yetu ya habari. Unatazama Jambo Tanzania, hivi punde taendelea na Mbozi Katala.
Tafakuri baada ya habari.
Mtalii ni mtu yoyote anayefanya safari kutoka sehemu moja kwenda nyingine kwa lengo la kujifurahisha, kujiburudisha, kujielimisha na wakati mwingine kufanya shughuli za kiuchumi. Huyu ni mtalii. Kwa kifupi, utalii una manufaa mengi kwa kuzingatia ukweli kwamba njia hii inatoa mchango mkubwa kwa kuongeza elimu kwa mtalii husika, na utalii unatoa mchango mkubwa wa kukuza uchumi ama kuongeza pato la taifa husika. Ni kutokana na sababu kama hizo, nchi takribani zote duniani huchukua hatua kadha wa kadha kuimarisha sekta ya utalii, ikiwa ni pamoja na kuvilinda vivutio vyake vya asili kama vipo, na kama havipo, taifa husika hujitahidi kuvitangaza vivutio vyake visivyo vya asili, mathalan majengo yenye mvuto mkubwa wa kustaajabisha, ujenzi wa madaraja makubwa ya kuvutia, uwepo wa masanamu ya watu mbalimbali mashuhuri. Jitihada zote hizo zinafanywa ili kukuza sekta ya utalii yenye umuhimu unaofahamika duniani kote. Katika hali ya kawaida ziko aina kuu mbili za watalii. Wako watalii wanaotoka nje ya nchi, lakini pia wako watalii wanaotoka ndani ya nchi ambao wanajulikana kama watalii wa ndani. Na wote hao wanatoa mchango mkubwa katika kukuza sekta ya utalii katika taifa lolote lile duniani. Hata hivyo, katika siku za hivi karibuni, mataifa mengi duniani na hususan mataifa yanayoendelea yamekuwa yakifanya jitihada za makusudi ili kukuza utalii wa ndani, ikiwa na maana ya kuwahamasisha wananchi wa nchi husika kutembelea maeneo ya kitalii ama vivutio, lengo likiwa sio tu kuongeza pato la taifa, lakini hasa kuongeza ufahamu ama elimu kwa wananchi wake, hasa kwa kuzingatia kwamba kuona ni kujifunza, kuona ni kuelimika, na hivyo utalii ni pamoja na kuona na kuelimika. Wakati mataifa yanayoendelea yakichukua hatua hizo za kuhamasisha wananchi wake kuwa watalii wa ndani, nchi zilizostawi zilishachukua hatua hizo za kuimarisha utalii wa ndani kutokana na kuufahamu umuhimu wake.
Tukiimarisha utalii na kuongeza watalii, sekta hii pia itatoa ajira kwa Watanzania zaidi ya milioni 1.5. Hawa ni wale wanaojihusisha katika shughuli mbalimbali zikiwemo usafiri wa ndani kwa watalii, uongozaji wa watalii kwenye maeneo yenye vivutio, kuuza bidhaa mbalimbali zinazovutia watalii kama vile vyakula, vinywaji, vinyago, nguo, zawadi mbalimbali na kadhalika.
Tumeshuhudia Wizara ya Maliasili na Utalii imekuwa ikitoa matangazo mbalimbali kwa lengo la kuwahamasisha Watanzania kushiriki kikamilifu katika utalii wa ndani. Lengo ni kujionea utitiri wa utajiri wetu wa asili ili kujifunza mengi kuhusu taifa letu, kujiongezea elimu ama maarifa, na wakati huo huo kutuwezesha kuondokana na ile dhana potofu kuwa utalii ni kwa ajili ya wageni wanaotoka nje peke yao. Tena wengine wanaamini kuwa eti utalii ni kwa ajili ya wazungu tu. Na kwa kweli Watanzania tunayo mengi ya kujifunza kutoka katika utajiri wetu mwingi wa asili ama vivutio vingi vya asili, ikiwa ni pamoja na mlima mrefu barani Afrika, mlima Kilimanjaro, utitiri wa maziwa makubwa barani Afrika yakiwemo yale ya Victoria, Tanganyika, Nyasa na Rukwa, idadi kubwa ya mbuga za wanyama ambazo uzuri wake katu haupimiki, chemchem za maji ya moto, mapango ya Amboni Tanga, kumbukumbu za biashara za utumwa, pamoja na mengi tu kuhusu utamaduni wa Watanzania. Haya yote ni sehemu kubwa ya hazina za utalii ambazo licha ya kuwa fursa ya kiuchumi, lakini pia ni darasa tosha kwa Watanzania wenyewe.